Ikiwa bado tupo kwenye ile road to Zuchu Homecoming Zanzibar, lakini leo kulikopo kuna kongamano ambalo likopo ni special kabisa mahususi kwa wasanii wa Zenji Flavor. Walipata nafasi ya kukutana na wadau tofauti tofauti na kuzungumza na kupata madini tofauti tofauti kutoka kwa wadau, wasanii na managers pamoja na madirectors wa video. Zuchu huyu hapa shamaliza tayari kongamano, nataka tumsikie ana kipi cha kuzungumza na watu ambao wanafuatilia hapa hapa hivi. Bana, mambo vipi?
Mambo poa, mtu imara.
Shwari.
Shwari.
Bana, nimefurahi sana kuona.
Karibu Zanzibar, na naona umevaa kizanzibar Zanzibar.
Mambo ya maudhui
Kabisa kimwambao.
haya. Bana, naona kongamano letu limeenda vizuri, limetapika kweli kweli. Wewe una lipi la kuzungumzia kwa sababu watu wametokea wengi sana na mwamko umekuwa ni mkubwa sana?
Kwanza jana wakati wananiambia wataweka viti 200, sikutegemea kama watu watajaa. Mimi kwa sijui hata kama Zanzibar tuna wasanii wanaopata 200. Kwa niseme nimefurahi, na sijafurahi kwa sababu yangu, nimefurahi kwa sababu huu mwitiko unaonesha kabisa kwamba wasanii wa Zanzibar yani wana kiu ya kutaka kuinuka. Mwanzo nilisema dhumuni ya kongamano hili sio kwamba eti tunaenda kuwafundisha watu hawajui, hapana. Ni kwenda kuwapa watu njia za kuendelea kujiinua. Kwa sababu kuna mtu mwingine hajui hata jinsi gani anapeleka nyimbo yake labda Boomplay au Ziki Media au labda anaipeleka Zantel kwenye ringtone. Kwa hiyo kupitia hili kongamano leo ama hii seminar imewapa watu majibu ya maswali yao. Unajua, na vitu kama hivi ni lazima vitokee, na mimi natoa rai kwa wasanii yoyote wa Zanzibar ambao sio wa Zanzibar kusaidia tasnia ambazo tunaona kabisa hazikui kutokana na changamoto 1 2 3. So kongamano naona limeenda vizuri, yeah.
Okay. Na kwa wasanii ambao bado pia wapo wa Zenji Flavor, inabidi wajiandaaje kwa sababu tarehe 21 ni kama sikukuu kwa Zanzibar huko. Inabidi wajiandaaje, opportunity itakuwa vipi, namna ya kuperform na nini pale ile siku?
Kwanza niseme tamasha asilimia kubwa itakuwa imekuwa covered na wasanii kutoka Zanzibar. Of course tutakuwa na wasanii kutoka bara, lakini nasema mtu alete, yani kama alivyosema Bosalam pale, njoo pale uue, wala usiwaze hii ni show ya Zuchu, sijui sitaki kumficha. Njoo pale, ficha kila mtu, fanya kitu kikubwa. Jiandae kwa ukubwa. Kuna wasanii, listi itatoka, na tukishatangaza listi yetu ndio tutajua wasanii wetu wangapi watakuwepo kwenye nini, kwenye show. Lakini hiyo siku show yetu itaanza mapema mno. Show itaanza mchana saa 7 na itaisha mapema, kwa sababu hadi watoto mwamko umekuwa mkubwa kuja, na kama tunavyojua mzazi akishakuja na mtoto sehemu kuondoka inatakiwa mapema. Kwa hiyo wasanii wajipange kutoa burudani ya kutosha. Show itaanza mchana. Yeah.
Unajua leo ilikopo sio show, lakini tumeona hapa mheshimiwa waziri amekuja. Hii inaashiria nini kwako Zuchu?
Yaani hii inaonyesha kwamba tuna viongozi ambao wanajali na wanapenda maendeleo na ukuaji wa tasnia zetu. Kwa mfano nikupe mfano. Kipindi naenda na just idea kwa Mheshimiwa Lela, nikamwambia mimi nataka kujaza uwanja, akaniambia utajaza na mimi nitakusaidia. Kwa mpaka hapo tulipofikia nikaa tayari nimeshapata ule moyo wa kusema you know what, naifanya hii kitu. Lakini tuseme kila kampeni tulioiandaa kwenye hii show, Mheshimiwa Waziri Tabia ametusupport, yani sijui nikwambieje, kwa asilimia kubwa. Tunampigia simu mpaka usiku sometimes kutaka vitu na protocol zivunjwe, anatusaidia. Kwa hiyo niseme wasanii wa Zanzibar tutumie hii nafasi vizuri. Tumepata support kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Utalii Leila, tumepata support kutoka kwa mkuu wa wilaya, tumepata support kutoka kwa waziri wa sanaa mwenyewe. Hii ni kama fursa tuitumie. Unaelewa? Wakutaka sasa kukua, kwa sababu at least sasa hivi tuko kwenye era ambayo hata serikali inasaidia. You understand? Hata huyu akitolewa, akija mwingine basi akuache uwe umefika kwenye hatua fulani. Kwa hiyo yani nimefurahi sana sana, na huwezi kuamini ushirikiano mkubwa sana tumepata behind the scenes kutoka kwa mawaziri na viongozi wa Zanzibar so far. Yeah.
Bana, wana Zanzibar inabidi muandae bese. Au vipi?
Ndaye bese, yani
Oya, nakukumbusha tu kwamba mchongo mzima ni tarehe 21 mwezi wa 8. Tunakutana pale. Hii ilikopo ni trailer tu lashalasha hapa na pale, makongamano, fursa hapa na pale.
lazima ijae.
Amani Stadium lazima itapike. Naomba nimruhusu binti akapumzike jioni ya leo.
Asanteni sana, asanteni sana kwa Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV kwa ushiriki wenu mkubwa kwenye Zuchu Homecoming. Thank you so much.